Familia yangu, chama nilichopewa heshima ya kukiongoza, kutoa salamu fupi za rambirambi kwa familia na wale wote waliofikwa na msiba huu pote ndani na nje ya nchi yetu. Lakini kwa sababu midomo huumba na kwa sababu ni vibaya kupotosha, ninapenda nichukue nafasi hii kuweka historia na rekodi rasmi mahali panapostahili. Kundi la Watanzania mbalimbali kujadili mustakabali wa nchi yetu. Kundi hili lilijumuisha wanasiasa wengi, watumishi wa serikali mbalimbali, wafanya biashara na wanataaluma mbalimbali kutoka maeneo yote ya nchi yetu. Hatimaye wazo la kuunda chama cha siasa liliafikiwa, na wakati huo tukisubiri uundwaji wa sheria rasmi itakayotoa ruhusa ya sheria ya kuanzishwa kwa vyama vingi vya siasa. Ndugu waombolezaji wenzangu, miongoni mwa watu ambao walishiriki, kwa kuwataja wachache, ni Mheshimiwa Edwin Mtei ambaye alitokea kuwa mwenyekiti mwanzilishi wa Chadema, Mheshimiwa Bob Makani ambaye alitokea kuwa katibu mkuu wa kwanza wa chama chetu, mzee wetu marehemu Brown Ngwililupi ambaye alitokea kuwa makamu mwenyekiti wa kwanza wa chama, yeye akitokea mkoa wa Mbeya. Alikuwepo Mama Mary Kabigi, naye ni marehemu, akitokea vile vile mkoa wa Mbeya lakini akiishi Dar es Salaam. Mheshimiwa Menard Mutungi akitokea mkoa wa Kagera. Alikuwepo Mheshimiwa Edward Barongo, naye alishawahi kuwa na nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali, naye akitokea mkoa wa Kagera. Alikuwepo ndugu Costa Shinganya aliyekuwa mfanyabiashara akitokea Kasulu mkoa wa Kigoma. Aliwepo marehemu Mzee Ngitu aliyetokea mkoa wa Lindi. Alikuwepo Mheshimiwa Wasira, sio Wasira mnamfahamu leo, akitokea mkoa wa Mara. Alikuwepo Victor Kimesera aliyetokea mkoa wa Arusha. Alikuwepo Mama Costa Marius kutoka mkoa wa Morogoro. Alikuwepo ndugu Evarist Maembe aliyetokea mkoa wa Rukwa. Alikuwepo ndugu Franco Kabigi akitokea mkoa wa Dar es Salaam. Nilikuwepo mimi Mbowe kama muasisi mdogo kuliko wote, ambayo kazi yangu maalum kipindi hicho ilikuwa ni kuandaa vikao na mikakati, na nikatokea kuwa mwenyekiti wa kwanza wa vijana wa chama hiki. Wako wengine waliotoka upande wa Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar, Na ni kweli wako wengi ambao hata Tanzania bara walikuwepo walishiriki, ambao hawakuwa na ujasiri wa kukubali kutajwa hadharani kwamba walikuwa sehemu ya washiriki wa uundwaji wa Chadema kutokana na hofu na woga wa kisiasa. Kwa hiyo taarifa kwamba chama hiki kiliundwa na kikundi cha watu 9 kutoka eneo moja la nchi ni uchafuzi wa historia.